Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mambo vipi? It's a girl here is a Chilk, na leo kupitia PMTV2 utakuwa nami. Nataka nikudondoshia bonge la story ambayo story inasumbua sana kwa kupitia mitandao ya kijamii. Unaambiwa bwana, ndoa ni tamu, lakini at the same time ndoa kuna muda inakuwa ni chungu. Na inakuwaje ni chungu? Inakuwa ni chungu tu pale wazazi wawili wanapokuwa wanaachana, alafu wanaopata tabu unakuta ni watoto. Bwana, je, utahitaji kujua Faiza Ally amefanya nini huko Instagram? Kimewaka bwana. Faiza Ally pamoja na mke wake Sugu ambaye anaitwa Happiness Mbilinyi. Je, utahitaji kujua ni nini? Basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kukupa za ndani ndani. Okay, alright. Za ndani ndani siku ya leo unaambiwa kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Happiness Mbilinyi ambaye wengi tunamfahamu kama mke wa Sugu, na Sugu wote nadhani tunamfahamu, alikuwa ni mwanamuziki lakini pia alikuwa ni mheshimiwa pia mbunge. And Sugu before alishakuwa na mahusiano na Faiza Ally na akaweza kubahatika kuweza kupata mtoto wa kike, na baada ya hapo kuna huku mambo yakawa mengi wakaachana. Timbwili lilikuwa kubwa kidogo, lakini mwisho wa siku jambo likawa kama limepoa fulani hivi, lakini jambo likawaka tena baada ya Happiness Mbilinyi ambaye ni mke wa Sugu sasa hivi amemposti bwana picha ya mtoto wake Faiza Ally wa kike. Na pale akawa ameandika caption, nitakusomea hii caption hapa. Ameandika kwamba my baby girl, nimekumisi sana mwanangu, Mungu akutie nguvu my love. Huku akawa ameweka makopakopa pamoja na ishara kwamba ile anamuombea. Baada ya hapo akamalizia chini akaandika Freeman leo asubuhi kabla ya kwenda shule akanambia mama tumfate dada Thasha shuleni kwao basi. Nikamwambia dada yako yuko busy anajiandaa na mitihani ya class 7 hawezi kutoka shule, maswali yakawa kibao. Hayo ni maneno ambayo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, huyu mke wa Sugu ambaye anaitwa Happiness Mbilinyi. Baada ya hapo bwana Faiza Ally akaamua kuliamsha baada ya kuweza kuona hiyo picha ambayo imepostiwa na mke wa Sugu, kama design fulani hivi hajapenda, na akamwandikia ujumbe huu hapa: nimesha kutumia ujumbe si chini ya mara moja, sitaki huo upuuzi, aposti mtoto wangu sitaki. Design fulani kama anamfikishia ujumbe Sugu, kama mna hamu na mtoto wa kike vifanyio vyenu fanyeni tena mpate mtoto wa kike wangu sitaki. Ukimposti we baba yake inatosha. Sitaki shobo na mwanangu, sitaki mwanangu apostiwe, nimesema sitaki. Huku akinyoosha mikono juu. Kumbe ujumbe bwana ulikuwa unampelekea hapo Happiness Mbilinyi. Ameambiwa bwana yeye akatafute mtoto wake wa kike. Yeye kupostiwa mtoto wake hataki kabisa upuzi, hataki na hataki, kashasema hataki. Huku na huku ikaonekana design fulani hivi. Baada ya kupewa huo ujumbe, baada ya hapo hafla tukaona amefuta picha alizopiga na huyo mtoto wa kike baada ya kutishiwa kupelekewa mahakamani. Hizo ni za ndani ndani ambazo anazokupa. Inaonekana kama Faiza Ally alimtishia pia Happiness Mbilinyi kwamba atampeleka mahakamani. Yote yote tutahitaji kuyafahamu mengi zaidi, basi hakikisha unatufuatilia hapa PMTV2. Pengine unaweza kupata exclusive interview kusikia je, Faiza Ally ni kwa sababu gani amemkataza Happiness, na tukiangalia naye ni mama, japo ni mama wa kambo lakini ni mama. Na je, ni kitu gani ambacho kiko nyuma yao kati ya watu wawili? Na je, Sugu pengine anafahamu hilo kwamba mtoto wake labda pengine ujumbe alioandikiwa labda hataki, lakini yeye ameruhusu, namna gani vipi au yeye analichukuliaje? Wewe kama shabiki yetu hapo kupitia PMTV2 hakikisha una drop comment yako kubwa hapo. Una ushauri gani kwa mama Kambo na una ushauri gani kwa Faiza Ally kwa kitendo kama hichi hapa ambacho kwa wamekifanya? Kuna baadhi ambao wamependezewa nacho na kuna wengine ambao kama design fulani hivi hawajapendezewa. Basi hakikisha una drop comment yako hapo kubwa sana, kubwa kuliko naambiwa. Endelea kushare hii video ili watu wengi waweze kupata habari ambao bado hajapewa habari. Ndio hiyo hapo, na mengi mengi zaidi basi nitakuletea mimi hapa Zuchilk. Tukutane tena next time muda na wakati kama huu. Bye bye.